Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, katibu mkuu wa baraza la mawaziri la utumishi wa umma Mheshimiwa Moses Kuria ameweza kuchukua mkondo wa kiroho kufuatia mabadiliko ya baraza la mawaziri hivi majuzi ambalo limeweza kufanyika na Mheshimiwa Rais William Ruto na baadhi ya viongozi wengine wakuu wa serikali Kenya Kwanza. Hivyo basi Mheshimiwa Moses Kuria ameweza kutuma ujumbe mzito wa kiroho kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea, hasa baada ya kuwa na azma ya kuendelea kuhudumu katika serikali Kenya Kwanza licha ya kuwa na kipindi kigumu katika mwanzo wa kuhudumu ikilinganishwa na jinsi ambavyo aliweza kuongoza katika uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, siku ya jana saa chache baada ya Mheshimiwa Moses Kuria kukabidhiwa jukumu lipya, aliweza kuchapisha picha ya naibu wa rais, hii ikiweza kujirejelea na kile alichoweza kukifanya hapo mbeleni, kipindi ambapo Mheshimiwa Moses Kuria aliweza kuwa na tofauti kati yake pamoja na runinga ya NTV News. Ila ni wazi kwamba viongozi wawili kati ya Mheshimiwa Moses Kuria na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, viongozi hao wawili wako na tofauti kubwa za kisiasa. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na uamuzi alioweza kufanya Mheshimiwa Rais William Ruto usiku wa jana kwa kubadilisha baadhi ya CSs wanaohudumu chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza?